Kauli mbiu ya mwaka huu 2021 inasema, ewe mwananchi, komesha ukatili wa kijinsia sasa. Kauli mbiu hii ina maana kubwa sana na inatufundisha kuwa kila mtu ana jukumu la kutokomeza ukatili wa kijinsia. Hivyo kupitia kauli mbiu hii itusaidie kutafakari zaidi na kutambua wajibu wetu katika mapambano haya ya ukatili wa kijinsia. Nichukue fursa hii kuwapongeza wadau wote walioshiriki na serikali katika siku 16 za kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia. Serikali yenyewe haiwezi kumaliza tatizo hili la ukatili wa kijinsia bila kuunganisha nguvu za wadau wa maendeleo. Mtimize wajibu wenu wa kuwalea watoto katika misingi bora yenye maadili ili waweze kuwa raia wema wenye nidhamu na maadili mema. Wito wangu kwenu, msifumbie macho matukio ya ukatili pindi yanapotokea katika au ndani ya familia ya jamii. Ndugu viongozi na wananchi, nimalize kuwashukuru tena kwa kunialika kuwa mgeni rasmi na pia kuwashukuru viongozi na wadau wote kwa ushiriki wenu uliofanikisha shughuli hii muhimu, na niwatakie maadhimisho mema ya kampeni ya siku 10 za kupinga ukatili wa kijinsia. Na mimi nitoe wito kwamba ni vizuri wadau wale wote ambao wanapaswa kuwepo kwenye kampeni kama hizi wakawepo, kama vile ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wanahusika kwenye kuendesha mashauri haya. Ni vizuri mkawalika hao wanapoona picha halisi na ukubwa wa tatizo, na wenyewe wanatengeneza vikao vyao vya namna ya kushughulikia tatizo hilo.
Kuadhimisha siku hii ilianza mwaka 1991. Chimbuko la siku 16 la kupinga ukatili wa kijinsia ni mauaji ya wanawake yaliyofanyika nchini Dominika mwaka 1960. Mwaka wa 91 Umoja wa Mataifa ulichagua Novemba 25 iwe siku ya kimataifa ya kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo kilele chake huadhimishwa Disemba 10 ya kila mwaka. Siku hizi 16 kwa nini zimepewa iwe kampeni ya kupinga ukatili?
Hali ya ukatili wa kijinsia na watoto katika wilaya ya Tanga inapanda. Hii inatokana na takwimu kuonyesha kuwa kwa kipindi cha Januari hadi Oktoba mwaka 2020, jumla ya makosa yote ya ukatili wa kijinsia na watoto yaliyoripotiwa yalikuwa 58, ambapo ukilinganisha na kipindi kama hicho cha Januari Oktoba mwaka 2021, jumla ya makosa ya ukatili wa kijinsia na watoto yaliyoripotiwa ni 97, hivyo kupelekea kuwepo kwa ongezeko la makosa 39 ambayo ni sawa na asilimia 67. Ongezeko hilo la makosa linatokana na jamii kuhamasika na kutoa taarifa baada ya juhudi kubwa za Jeshi la Polisi wilaya ya Tanga kutoa elimu katika kata, mitaa na mashule na kwa kushirikiana na wadau na taasisi mbalimbali. Katika kesi hizo 97 za mwaka huu 2021 kuanzia Januari hadi Oktoba, kesi 94 ni za watoto na kesi 3 ni za wakubwa. Katika kesi hizo 94 za watoto, kesi za kulawiti ni 3, kumpa mimba mwanafunzi ni 12, kubaka ni 54, shambulio la aibu 11, kutelekeza familia 8 na kesi za kipigo 6 na katika hizo kesi 3 za wakubwa, kesi za kubaka ni 2 na kesi ya kulawiti ni 1.